Kama kawaida tumekuwa tukijaribu kuchambua na kudadavua mambo yote ambayo yamekuwa yakitokea katika mitandao ya kijamii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha una subscribe. Ni kwamba Harmonize bwana ameweza kuongea mafumbo, lakini katika fumbo la leo tunajikita kabisa katika penzi la Kajala na Harmonize, jinsi ilivyokuwa. Lakini sasa ngoja nikusomee kuna maoni fulani hivi ambayo nimeweza kuyaona kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna post ambayo muda mfupi tu uliopita, nadhani sio siku nyingi, ni kwamba Harmonize aliweza kutoa ujumbe fulani, na ujumbe huu nitakusomea. Na ujumbe huu umebeba mambo mengi sana, nadharia nyingi sana, na nadhani kaa nami kufahamu ni kitu gani alichokiandika Harmonize. Kwanza kabisa Harmonize aliweza kuposti magari, lakini pia tunaona nimeweza kupostia hapo na jinsi ambavyo Harmonize ameweza kununua magari matatu. Amenunua magari matatu na hatujajua anampa nani. Sasa inasemekana kwamba Harmonize anatamani kufunga ndoa na hatujafahamu ni nani ambaye Harmonize anataka kuja kumuoa. Sasa kuna maneno aliandika hivi Harmonize akaandika, "No more I make you rich first so we can be the same levels before I call you wife." Ni kwamba kawaida nitakufanya uwe tajiri kwanza, lakini tuwe katika level moja nadhani ya kipato kabla sijakuita mke. Maanake ni kwamba mke wa Kajala sasa hivi anataka, yani Harmonize maono yake anataka aweze kumpa utajiri, yani ampe utajiri, anataka ampe vitu vikubwa, anataka yani amfanye mwanamke mwenye uwezo mkubwa kiuchumi, lakini pia awe sawa na yeye Harmonize. Maanake ni kwamba anataka kutoa mali zake, au sio? Yani maanake ni kwamba kama alikuwa na gari mbili basi atampa mbili, atampa moja, atabaki na moja. Kama nayo sita atampa matatu na atabaki matatu. Alafu level hiyo sasa anataka ikishafika level hiyo anataka aweje aje awe mke wake. Akaendelea tena hapa akaandika hivi kwamba kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yangu. Maanake ni kwamba kuna mtoto wa mtu. Mtoto hapa sio kwamba ni mtoto mchanga, hapana. Yani kuna mtoto wa kike, au sio, anaukaribia utajiri, au sio? Yani unajua mapenzi yana siri nyingi sana. Mapenzi sio pesa, mapenzi sio chochote. Lakini sasa kwa Harmonize inaonekana katika mapenzi yake huwa anatoaga zawadi kubwa sana kwa kipindi hiki. Tumeona aweze kupitia mahusiano mbalimbali, alikuwa na Jacqueline Wolper, akaja kuona Sara Mzungu, lakini sasa tunaona akaja kuona Brianna, then akaja kudondokea kwa Kajala, na tunaona Kajala ndiye mwanamke ambaye ameweza kuenjoy maisha ya Harmonize kwa asilimia kubwa sana, yani ameplay part kubwa sana ya kuweza kumiliki ya vitu vikubwa. Mfano tunaona aliweza kumfungulia duka mwanae Kajala, nazungumzia Paula. Duka linasemekana kwamba linagharimu pesa nyingi sana, yani ni kwamba ni duka la kisasa, lakini pia duka lenye nguo ambazo zinatoka nje ya nchi, yani sio nguo zinazotoka hapa Tanzania pengine au labda yale malonyalonya, hapana, ni nguo ambazo zenye standard ya kimataifa. Lakini pia tunaambiwa kwamba Paula aliweza kupewa crown. Aliweza kupewa crown na Harmonize. Crown akaondoka nayo. Lakini pia tunaona Kajala aliweza kuzawadiwa Range Sport, ambayo hii ni gari ambayo ni gharama sana dukani. Ukienda kuuliza showroom, unaambiwa kabisa yadi hii gari zaidi ya milioni 200 unaweza kupata. Lakini sasa Harmonize akaona afanye kitu kimoja hivi. Ameamua kumwachia Kajala lile gari. Inasemekana kwamba Harmonize anatamani sasa kuweza kufanya kitu kikubwa ambacho watu wengi watakuja kushangazwa, au sio? Na kama unakumbuka kosa alilofanyiwa Kajala na Harmonize, unaambiwa kwamba msamaha wake uligharimu pesa nyingi sana. Yaani msamaha tu, kuomba tu msamaha. Tunaona Harmonize ni kama alilipa vitu vikubwa sana. Inasemekana kwamba ni mamilioni ya pesa yaliweza kumwagika ili tu kuweza kumshawishi Kajala na kuona kabisa kwamba Harmonize ana deserve forgiveness, au sio? Sasa hivi tunaona kwa kuwa kila mtu ameshakaa Na mambo yake na kila mtu anafanya mambo yake. Tunaona Harmonize anataka kuja kurejea tena kundini na Kajala. Tunaambiwa kabisa kwamba anataka awe level na mtu anayempenda. Yani Harmonize anataka kuwa level na yule mtu ambaye anampenda ili waweze kulingana katika kipato na uchumi. Hii yote hii itasaidia sana katika kuweza kuweka mambo sawa. Yani kabla hajawa mke wake basi Harmonize anataka aweze kumpa zawadi huyu mwanamke ambaye anamzungumzia hapa. Sasa inaonekana utajiri huu utaenda kwa nani? Kwa sababu tunaona mengi yamezungumzwa. Eti Sophie aliyeshirikishwa katika, alikuwa ni video vixen katika video ya Ameloa ya Harmonize, inaonekana anatajwa sana pengine kwamba huyu ndio atakuja pengine kurithi mikoba ya Kajala, lakini sijui lakini mengi yamezungumzwa. Lakini sasa ni kwamba ndoa hii inaonekana ilizungumzwa kabla hata hajaachana na Kajala, kwamba alitangaza kwamba ipo siku atakuja kumuoa Kajala, na kuna muda kabisa alitaja kabisa hadi tarehe kwamba tarehe fulani ikifika mwezi fulani nadhani atakuja kuoa. Lakini sasa kwa bahati mbaya ugomvi ukatokea na mwisho wa siku Harmonize akaweza kubwagana na Kajala, kila mtu akafanya mambo yake. Sasa hatujui, ila inavyoonekana kama mara ya kwanza alimkosea na akamrudia, basi true love inaendelea, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Kajala anatamani sana kujua ni kitu gani ambacho Harmonize ataenda kukifanya sasa hivi, kwa sababu tumeona wengi wamekuwa wakifurahi Kajala kupigwa chini, lakini pia tunaona hadi machawa kama kina Baba Levo na Mwijaku wamefurahishwa sana na Harmonize kumpiga chini Kajala, wakisema kwamba anamfilisi na pia anampoteza kimuziki, yani anamdidimiza kimuziki, hawezi kutoboa wala hawezi kufika kokote. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Harmonize kwa Harmonize yeye mwenyewe sasa ameona sasa isiwe tabu, Kajala kaa pembeni, alafu mimi nifanye mambo yangu. Lakini sasa ninaonekana kabisa kwamba Harmonize anatamani sana ndoa na Kajala. Tunakumbuka siri zimevuja, inasemekana kwamba familia ya Kajala haitaki Kajala aolewe na Makonde. Yani familia ya Kajala haitaki kabisa Kajala aolewe na Harmonize, na wakisema kwamba hawaendani na vitu kama hivyo, lakini yeye anampenda Harmonize, lakini familia inaonekana kabisa ni kwamba haimtaki kabisa Harmonize. Na wanasema kabisa kwamba kama ataolewa na Harmonize basi watamtenga. Ni kitu ambacho nimekipata katika moja ya sosi za habari kwamba familia ya Kajala pengine haitaki mahusiano tena ya Harmonize na Kajala. Kwa walivyoachana hivi basi imekuwa ni furaha sana kwao. Kwa hiyo sasa hivi Kajala anajifikiria ni kitu gani ambacho kufanya ili kuweza kurudisha penzi kama zamani. Dondosha maoni yako na pia usisahau kusubscribe.